Tumsikize Rais William Ruto wakiwa na waziri wake wa elimu walisema nini kuhusu swala nzima la pesa kwenye shule za upili na shule za msingi.
Education must be affordable, must be accessible, must be of good quality and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Hapa Nairobi peke yake niliwapatia wabunge wa Nairobi bilioni 1 kujenga madarasa mpya hapa Nairobi.
Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality.
Education is not an option. It is a right. The right to education is absolute. So when you interfere with funding of free primary education, free secondary education, you really undermine the very social fabric of our society. The back of this money is what Soprano is using all over the country. This money that was meant for education is what this Soprano guy is having helicopters.
Kuna jamaa hapa ambaye ni wa masuala ya elimu, ni mtaalamu wa masuala ya elimu, lakini anataka kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Wanasiasa wenzake wamezungumza. Bobea, wanasiasa wanaposema hivi leo, John Mbadi anasema hivi, rais anasema vile, naibu wake anasema hivi, Rigathi Gachagua akiwa Marekani anasema tofauti.
Naam, Fred. Naam. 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 Naam.
Unasikia nini kutoka kwao?
Ninasikia hali ya mkanganyiko. Rigathi Gachagua anaweza kusema lolote kwa sababu hayuko katika serikali. Lakini walio kwenye serikali namsikia pale naibu wa rais Profesa Kindiki,
Kithure Kindiki.
Kithure Kindiki anasema kwamba naysayers. Unajiuliza naysayers ni akina nani?
John Mbadi.
John Mbadi waziri wake jamani. Kwa hivyo huyo hawezi kuwa naysayer, ni yeye ni mmoja wa wale walio katika serikali, wanafaa tupe mwelekeo imara na tujue nchi inaendelea wapi. Huu ni mkanganyiko ambao unaonyesha kwamba serikali haijatoa mwelekeo mzuri, na serikali ni moja. Rais William Ruto awaite hawa kina profesa, aite waziri wake, waelewane, watoke na jambo moja, waambie Wakenya, ili waziri asiseme hili, rais anasema lake na profesa anasema lake, kwa sababu nchi ni moja.
Daktari, sababu najua wewe unasimamia shule nyingi sana, hasa zile za kule vijijini, zile tunaita APIT.
Yes.
Mkisikia serikali ambayo inastahili kutupa sera na mwongozo ikisema hivi, wale watu ambao wote wamezungumza wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wanaingia kwenye ofisi moja pale Ikuluni, wanazungumza kwenye meza moja. Nyinyi mkisikia kama washikadau katika hii sekta ya elimu, mnasikia nini kutoka kwa serikali?
Asante sana. Jambo la kwanza tuseme, nyumba ambayo haisikizani huwa na jambo la tashwishi. Jambo la kwanza ni hilo. Lakini kwa wale wote ambao wamenena, niseme rais ameongea mambo mazito, yangetekeleka yale mambo basi hata hatungekuwa na shida. Lakini kwanza tujiulize jambo moja. Tunaposema free education inamaanisha nini? Tunajua kwamba ni haki ya kila mwanafunzi kupata elimu kama vile rais amesema. Lakini hata kama tuseme capitation igali katika 22,000 na tunaiita free education. Je, hiyo ni free? Si kuna wazazi ambao wanalipa takriban 22,000 kuongezea kwa ile kama ni shule za sekondari. Kwa hivyo kwanza tuseme ni sio free education, ni elimu ya mgawanyiko kwa malipo, kwa sababu wazazi wanalipa, serikali inatoa, ingawa sasa wazazi wanasukumwa ili walipe kile ambacho wanapaswa, lakini serikali badala ya kutoa 22,000 inafikisha shuleni ngapi? Ukiwauliza walimu wengi wakuu wanapata Pale 10,000 kwa mwaka.
Naam.
Kwa mwaka.
Singine hata kwa mwaka hata 10 na
Hata 16 hazifiki bwana. Hizo 16 ni kuandika tu, lakini hazifiki bwana.
hasifiki. Kwa hivyo sasa tunaposikia kwamba kuna waziri amesema ya kwamba hii hata free education imefutiliwa mbali, kama mshikadau naweza sema ya kwamba huyo waziri alikuwa akinena ukweli, kwa sababu ni kama kweli shule watoto wetu hawajakuwa wakipewa hii fedha. Huyo aliangalia akaona ni kweli, ni kama tuseme ukweli mchana ya kwamba hizi pesa hasipo, ili nao washikadau kama sisi na watu wa vyombo vya habari tuweze kusukuma serikali, tuwaelezee kulingana na katiba ya Kenya ni jukumu la serikali kupasha watoto wetu elimu, na elimu inayofaa na elimu bila malipo. Unajua, tunaposema elimu ya bure tunasema pengine ni bure kabisa, ni elimu bure. Kwa sababu sasa hebu tuseme tuende katika shule za umma, shule kama pengine za primary au za msingi hapa Nairobi, unapata darasa moja ambalo lapaswa kuwa na wanafunzi 40, unapata liko na wanafunzi 140. Je, watasoma nini? Na hapo tunasema ati ni elimu ya bure. Basi ona ni bure kabisa. Kwa hivyo kile ningelisema, rais amesema, si ndio?
Unasema si elimu ya bure, ni bure kabisa.
Ni bure. Na unaona sasa nchi yetu iko na pesa za kutosha.
Kabisa.
Pesa za kutosha. Kama nasikia kuna mradi tunajenga stadium ya sijui ya bilioni ngapi, ili hali walimu hawana mshahara wa kutosha, wanafunzi hawana madarasa, hakuna vitabu na kadhalika.
Zaidi ya 44.
Kwa hivyo mimi ningesema wote ambao walinena, rais akasema vizuri sana na bila kutetea matamshi yake, yale matamshi kama yangeshikiliwa vizuri na kila idara na yaweze kutekelezwa, Treasury itume pesa za kutosha, nao wale ambao wako mashinani wafanye kile kinachopaswa, tupate quality na affordable elimu ya kila mwanafunzi. Na tukumbuke sio wale pekee, kuna wanafunzi ambao walitoka shuleni kwa sababu hawakuweza kulipa karo.
Shikilia hapo.
Naam.
Danston, kuna swali ambalo Wakenya wa kawaida wanajiuliza.
Naam bwana Fred.
Kwa nini serikali kwanza itume hizi hela kwa shule? Kitu cha kwanza, sababu walimu wanalipwa na serikali.
Naam. Kweli.
Madarasa ambayo walikuwa JS, Junior Secondary, yamelipwa, yamejengwa na serikali.
Naam. Na serikali, naam.
Vitabu vinatumwa kutoka kwa serikali.
Naam.
Hela hizi zinatumwa kwa Mkenya wa kawaida. Wanahitaji hela hizi za nini?
Safi bwana Frederick Mwitiriri. Kazi ni nyingi za pesa, pesa ni kidogo. Kwa mfano tuchukulie shule za upili, na nimekubaliana na kauli ya daktari wangu Paulo hapa kwamba hii elimu bila malipo tusiite elimu ya bure, kwa sababu anasema itakuwa bure kabisa. Hii elimu bila malipo ni katika shule za msingi pekee, lakini katika shule za upili ni subsidized, kwamba serikali inatuma kama shilingi elfu hizo wanasema 22 zimekuja 16,000. Mzazi analipa zingine. Mimi ni mzazi wa mtoto wa shule ya upili katika shule ya umma, huwa tunalipa shilingi 50,000 hapo, zile ambazo ziko kwenye karo.
50 kila mwaka.
Ndio
Shule ya umma.
ndio national schools kwa wanalipa pesa ngapi? National, county, hivyo hivyo. Kwa hivyo tunalipa 50 zilizo kwenye
Hii ni shule ya kaunti ama ni ya kitaifa?
hii ni ya kitaifa hii.
Aha, sawa.
Alafu sasa kuna zile, na hizi 50 ujue ni zile official kwenye karatasi. Alafu sasa kuna nyingine za kujenga ukuta, kujenga nini zipo.
Munaongezewa marupurupu hapa mlipe.
Mambo ni mengi bwana. Lakini nijibu swali lako moja kwa moja. Mbali na kwamba wanalipa walimu na mengine, shule zinahitaji chakula. Hebu fikiria shule ina wanafunzi kama 2,000, na hiyo ndio hali ya shule katika taifa la Kenya.
Dondoa chakula, mwanafunzi apate chakula cha shilingi 3,000 kila mhula.
Elfu kila muhula, 3,000 kila muhula. Si rahisi, 3,000 kila muhula, kwa sababu kumbuka kama mwanaume bwana, usicheze na mwanaume anavyokula bwana.
Kusema
Kwa hivyo ni zaidi. Kwa hivyo kuna chakula, alafu sasa kuna masuala ya maabara, mambo ya chemicals, mambo ya apparatus. Kwanza tu kufanya mtihani wa KCSE pekee, huo mtihani ni ghali sana. Zile chemicals zinanunuliwa kufanya tu huo mtihani, si mambo rahisi. Alafu sasa kuna maswala ya walimu hawatoshi. Kwa hivyo utapata kwamba shule imeajiri walimu wa bodi, wale wa board of management wanalipwa na shule.
Alafu kuna sasa wafanyakazi wengine shuleni, kuna wapishi, kuna wale mabawabu, hawa wafanyakazi wote wanalipwa na shule. Kuna bills za shule kama maji, umeme, hayo mambo yote yanalipwa na shule. Kwa hivyo hizi pesa zinafanya hiyo kazi.
Ikiwa pesa hizi zinafanya hii kazi na unasema kwamba hawapati hata 10,000, shule zinafanya kivipi?
Naam. Naam. Bas. Sasa leo hii gazeti lenu hapa ama letu la Nation, nafikiri siku moja lilikuwa na habari inayosema kwamba kazi ngumu kufanya katika taifa la Kenya leo hii ni kuwa mwalimu mkuu. Kwa sababu walimu hao wanacheza mchezo wa paka na panya na wale suppliers. Suppliers wanapeleka vitu kama vile ambavyo nimekuambia vya maabara, hizo chemicals na nini na nini. Wanapeleka hivyo vitu shuleni, wale wana supply chakula. Unajua wakati shule inaagiza kwa mfano chakula, mahindi ni maelfu na maelfu ya magunia. Kwa sababu nimekuambia ni wanafunzi 2000 wanafaa wale chakula washibe kila siku. Kuna nyama hiyo wanayokula, kuna hiyo mikate wanayokula. Na unajua kitu kigumu sana
Kwani nilisomea wapi jamani?
wewe nafikiri
Mnakula nyama. Shikilia hapo, naambiwa sababu nilisomea shule za kwetu kule nyumbani Wanyororo. Nishikilie, kwetu hatukula nyama, tula githeri mwaka mzima. Nachukua mapumziko mafupi, tukirejea mduara unaendelea.
He has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. I don't know why everybody is so hell-bent on painting education as failing in this country. The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We will look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. That is the position. It's not changed.
Waziri wiki moja anasema kwamba anaunga mkono swala la John Mbadi, waziri wa fedha, akisema hamna hela. Wiki nyingine anasema nani alisema hivyo? Inaitwa serikali ambayo inazungumza kwa midomo yote miwili. Daktari Paul Wanjohi ni mtaalam na mweka hazina wa kitaifa wa UASA, na vile vile ana shule ambazo anamiliki, ni mkurugenzi, sababu haya maswala anayajua vizuri sana na ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Sasa daktari, nikuulize hivi. Tumepiga kelele sana kwamba hakuna pesa shuleni. Mnasema ni 10,000 zinatumwa, wakisema na 22 wanatuma 10 kumbe. Ila kwa nini wabunge basi wawe ndiwe wanapewa pesa za basari kuzipeleka kwenye shule?
Asante sana.
Mlifikia wapi? Nyinyi ndio mmekuwa kwenye sekta hii, nyinyi ndio washikadau. Mbona hamjazungumza hili mseme mbona wanasiasa wanapewa hela?
Asante sana Bwana Friend, na niseme kama wewe ni ndiye askari wa kumshika mhalifu, we ndiye judge na tena we ndiye uko jela wa kufanya ameadhibika, basi yote yatatendeka kulingana na vile unataka. Kwa hivyo ile tunasema watchdog haiko, kwa sababu huyu MP lazima alushe kitu pale kuonyesha wananchi ya kwamba anawafanyia kazi. Hii inakuwa ni kitu mimi ningesema iondolewe kabisa katika mikono ya wanasiasa, ifanyiwe consolidation vile jaji mkuu alisema mwaka uliopita, na yote iwekwe pamoja ili kama shule fulani tuseme, kama sasa mimi ni mkurugenzi wa shule ya Sharp Education Center. Kama niko na wanafunzi 2,000, wale wanafunzi 2,000 na wote wako na mahitaji, ninaenda kwa pengine kwa sub county director, napeana data yangu, inakonfirmiwa katika NEMIS, sasa ni KEMIS, basi inasemekana
Wamebadilisha kutoka NEMIS ni KEMIS.
ni kama tu ile SHA na hii na NHA.
NHIF.
Sasa ni jina tu. Unajua ni jina tu kwa sababu mwendo ule wa upolepole huko, hiyo tutaongea baadaye. Lakini sasa mimi nasema hivi, wanasiasa lazima walinde ile pesa ya basari, kwa sababu wakati kama sasa wa siasa ukikaribia, ndio wanaenda sio kudanganyilia watu, lakini wanaonyesha kwamba kuna jambo tunalolifanya. Unajua wana Kenya, ningeomba wananchi wote pahali mlipo, ni lazima mjue haki yenu. Haki yenu sio ya kwenda barabarani, lakini ni vema mfahamu ya kwamba mliyemchagua akaenda kule maybe kama ni county assembly au ni katika bunge, ameenda kutetea haki zenu. Anapokuja na pesa anawaambia Basi nataka kupea watu fulani basari. Ni wangapi wanapewa basari? Ni wale ambao walifanyia campaign. Unapata mtu pengine kama mimi niko na kitu kwa mfuko, Bwana Fred hana. Na Fred kwa sababu hako katika ile mambo ya campaign, unapata mimi na sina haja sana ya
Nakula huu.
Kabisa.
usaidizi. Unapata wale ambao hawana haja sana kwa sababu ni supporters wa wale watu ndio wananufaika. Wale ambao pengine hawakuhusika sana hawapati. Na najua kwamba wananchi wanaotutazama wanaweza waka.
Mbona msianzishe sheria? Sababu mimi nakuwekea hili sababu mna kundi nzima la APIT ambao mmekaa chini shule ambazo ziko kule maeneo ya Mathare, Kibera, mko kule na mna shule nyingi sana ambazo mmesema. Mbona msishikane washikadau mseme tunataka hili litendeke?
Asante sana. Hata siku ya leo Bwana Fred tumetoka bunge. Na jambo la kwanza ambalo tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba kama ni shule za APBET, kwa sababu hizi shule siko na wanafunzi zaidi ya milioni 4 katika nchi yetu. Na hawa wanafunzi 4 million.
4 million.
Na unajua wako katika shule ngapi? Shule 3,120 katika Kenya yetu. Na hizo shule siko katika
Shikilia hapo, umesema shule 3,000 ama shule 30,000.
elfu tatu, 3,000.
Wanafunzi milioni 4.
Yes. Nataka hapa uone.
Maneno haya.
Maneno.
Na unajua sasa kuna yale mambo watu wengi hawaelewangi, lakini sasa kile nataka ufahamu Fred na wengine wote ambao wanatutazama kwa sasa, tunaposema mambo ya capitation na elimu, tusiseme ya bure, elimu ya malipo inayolipwa na serikali, kuna wanafunzi sio tu wale ambao wako katika shule za public, hata hao wanafunzi ambao wako katika hizi shule za APBET mpaka mwaka wa 2017 walikuwa wakipata hiyo capitation na walikuwa wanaipata vizuri, lakini kwa sababu hizo shule hazikuwa zimetambulika katika Education Act ya 2013, hiyo
Bila malipo.
Hela zote zikaondolewa.
sikaondolewa. Na niseme wakati
So hawa wanafunzi milioni 4 wazazi wao wanalipa hela watoto wao wasome.
wanalipa hela, lakini najua hata wale ambao wako katika shule za umma pia wanalipa.
Wanalipa tu.
Niseme kitu kimoja hapa. Serikali inapofanya budget ya watoto inafanyaga budget ya watoto wote. Tuseme uko na familia yenye iko na watoto 10.
Sina 10 lakini ni sawa. Mfano ni wangu ni sawa.
Sasa
Tuseme.
Tuseme.
okay, ukisema amina ili Mungu akubariki wewe kama Abraham uwe na watoto wengi.
10 kidogo na hii nchi kidogo.
Haya, sasa kama uko na watoto 10 na unataka kufanya budget, utawafanyia budget ya wale watoto 10. Kwa hivyo kuna yule ambaye anahitaji viatu, kuna yule anahitaji kitu kingine, namna hiyo namna hiyo. Kila mtu pengine kuna elfu sake kadhaa sake kadhaa na kadhalika. Swali letu ni hili. Juu na haya malipo ambayo tunasema yanatolewa na serikali, hawa watoto milioni 4 wamefanyiwa budgeting na serikali. Kwa hivyo hata tusipoangalia ile ingine sana, tujiulize hii pesa inaenda wapi? Na kile ningesema Bwana Fred, kile tunahitaji katika nchi yetu ni uadilifu kwa kila janibu, kila kona.
Sababu naelezwa Joseph kutoka hapa Nairobi anataka kuzungumza au kuuliza swali au kutetea maslahi. Sema nasi, watazungumza wataalamu wako hapa kwenye studio zetu. Joseph. Yusufu upo? Yusufu ni kana kwamba ameingia mitini. Ameguzia wanasiasa na mimi najua wewe ni mwanasiasa ambaye unaenda kubobea sana.
Naam. Siasani, eh?
Mtakubali kwamba hizi hela ambazo huwa zinapewa wanasiasa kutoka MCA, gavana na zile pesa, mbunge ana zile pesa, maseneta wanataka zile pesa, rais anaenda kupeana pesa za basari ama afisi yake, mtakubali ziondolewe kwa wanasiasa
Naam. Mbunge. Hata rais mwenyewe. Naam. Wacha nikwambie kaka Fred, sababu moja inayofanya mtu kama mimi niseme kwamba natamani kujitosa katika siasa ama najitosa kwenye siasa ni kwa sababu ya kuchoka na mifumo ambayo haisaidii Wakenya. Hizi pesa ni za Wakenya, watoto wao wasome. Kwa hivyo zinafaa zitoke mikononi mwa wanasiasa. Na nikueleza kwamba kuna tofauti baina ya mwanasiasa na kiongozi. Na Kenya tatizo letu ni kwamba tunao wanasiasa tu bila viongozi bwana.
bila viongozi?
Wanajali tu uchaguzi ujao utakuwa namna gani. Alafu sasa wanaanza mikakati ambayo ni hewa tupu bwana, ya kusaidia, ya kutosaidia wananchi na kujisaidia wenyewe. Daktari amesema jambo la maana sana na ni ukweli wa mambo. Mimi ninawajua marafiki zangu wanaojiweza ambao wanapata ile basari kutoka kwa
Mbona usiwalaani ama uite majina waambie wacheni, wacheni mzaha?
ninawalaani sana.
Ninawalaani sana, lakini wanakuambia kwamba mimi nilipigiwa simu nikaambiwa niendee basari. Wale ambao wanafaa wapewe ile basari hawapewi bwana, na wakipewa ni shilingi 2,000. Ili hali karo sasa, kama ni mwanafunzi wa kutwa sawa, labda 12,000, lakini kama ni wabweni hakuna shule ambayo utalipa chini ya shilingi kama 24,000 hivi. Kwa hivyo sasa tunaona kwamba ni mchezo tu ambao tunachezeana, na Wakenya wanafaa kuamka, tubadilishe sera. Tatizo la Wakenya ni moja pia, ndugu Fred.
Wacha tumuulize Mkenya sababu anataka kuzungumza nasi.
Asante.
Joseph, sema nasi, nasikia umerudi kutoka hapa Nairobi. Sema nasi.
Asante sana, unanisikia?
Nakusikia kabisa.
Asante sana. Sasa mimi nataka kusema hivi, hao washikadau wako hapo na wewe, kwa nini hii pesa ya basari iwezi kuwekwa kwa pahali moja, kwa kiti moja, alafu ikuwe managed na one entity, kuliko hii inapatiwa MP, inapatiwa sijui nani, hata president, hata county wanapatiwa hiyo pesa. Imekuwa ni pesa ya kufanya campaign ya kujiendeleza majina yao wenyewe, lakini pia kusaidia wananchi. Tafadhali.
Shukran sana. Naelezwa pia tuko kule Kapsabet. Zungumza nasi. Paul?
Yes, ni mimi nasema ingawa rais anasema madarasa imejengwa na hii ikipunguzwa kutoka 22 to 15, itakuwa kazi ya bure kujenga madarasa na watu washindwe kwenda shuleni, sababu nafikiri Kibaki alifikiria vizuri, mbona watoto waende free kwa primary, sababu hata saa hii wakati ikisemekana ati hata shilingi 50 ilipwe, kuna wazazi itakuwa ngumu kulipa na itakuwa mbaya sana hata shilingi moja ipunguzwe. Na mimi naongea kama niko kamiti ya shule fulani, hata hiyo 15 inasemwa, hata hiyo 22 hakuna wakati imelipwa 22 hivi majuzi haifikangi.
Inafika ngapi kwenye shule ambayo upo?
Kuna wakati tuliambiwa out of 30%, out of 30% kuna wakati tuliambiwa mashule pesa 8,000 peke yake imelipwa.
Ah,
Ni hivyo.
Sasa mashule mingi hawajapata hiyo 22, hakuna hata shule moja imelipwako.
shukran sana. Shukran sana. Nashukuru sana. Tumsikize Nicholas kutoka Kitui anasema nini? Nicholas.
Asante sana.
Nasema ndio
Nakusikia?
nasema hivi, serikali inatoa ufadhili, lakini ufadhili inayotoa haunufaishi wanafunzi vizuri. Kwa hivyo hizi bursaries wanasema wanatolea MPs, masenators, zote zikiunganishwa na zile pesa zingine ambazo zote wanasema wanafadhili elimu, ikiweka kwenye kikapu kimoja na ingawio wanafunzi, hizo pesa zote zitaweza kusaidia wanafunzi na walimu kuendeleza masuala yao ya elimu vizuri. Lakini vile wanagawa wanazigawanya kwa misingi ya kisiasa.
Shukran sana. Shukran sana. Nashukuru sana Nicholas kutoka Kitui. Wakenya wanazungumza. Ni hali ambayo ipo Kenya nzima. Daktari, kuna serikali inasema kwamba wanafunzi wale wa shule wanalipiwa zaidi ya shilingi 1,000. Serikali iko haki kusema kwamba tuzipunguze hadi 15,000, hata chini zaidi, sababu hizi ndizo tunaweza kuwafikia. Tuache kujidanganya tuseme kwamba tunatuma shilingi, sababu John Mbadi alirudia na akasema kweli, akiwa nafikiri alikuwa kule Nyanza, akasema niseme tu ukweli ni kwamba hata mkisema tutume shilingi 22,000 hasijawahi fika.
Alikuwa huko.
Alisema kweli.
Yeah.
Turudishe hizi hela zirejee hadi pengine shilingi 12,000, ndiposa serikali ikuwe ikimakinika.
Asante sana Bwana Fred, na niseme ya kwamba kama vile tulitaja pale awali, waziri alisema ukweli na ukweli huuma. Na sasa ninadhani ya kwamba hawako katika njia moja sana, kwa sababu alienda kwa wardrobe akatoa kile ambacho hakikupaswa kuonyeshwa watu. Alisema uwazi kabisa, akasema badala ya watu kupewa pesa ambao haiwasaidii, ni heri sasa iwe hata hatutoi. Kumbuka pale mzazi mwenyewe alikuwa analipa.
Sasa ile ilikuwa ilipwe na serikali igali alikuwa analipa, na sasa ing'olewe zaidi. Na ili kufungua Wanakenya macho, akasema ni vema hiyo pesa yote sasa iwe haiko. Na unajua sasa kutoka pale akajibiwa na rais.
Naibu wake
Naibu.
Naibu wa rais akajibu, na nilisikia kwamba naibu atakuwa na kipindi kigumu sana kwa sababu darasa ambazo zimeonekana kule ametoka
si nzuri.
sio nzuri lakini sasa kwa sababu yale ni mambo yake ya kisiasa kule, yeye atajipanga.
Atajipanga.
Lakini umeuliza swali mzuri. Je, ni vema vile waziri alitaja? Mimi nasema alifanya vizuri, ili sasa washikadau wote, civil societies na wote kama wanahabari, tuweze kuambia serikali huu wakati umewandia, tuweze kupea watoto wetu elimu na elimu ambayo haina malipo, kwa sababu ni kikatiba. Namba 2, tukitaka hata nchi yetu iwe na security nzuri, ni watoto wetu waelimishwe vizuri, waache kuachwa kule wakiwa na kwa magangs na kadhalika, wafike katika shule wasome. Engineers ambao watahitajika siku za kesho, wengi wao wamepotelea hapa katikati. Kama hii elimu wangepewa vizuri, nina uhakika ya kwamba hatungekuwa tukileta engineers kutoka nje, hatungekuwa na maengineers kutoka China na kadhalika. Na kwa hivyo mimi ningesema hivi, kama vile waziri alisema, ni vema sasa tufahamu ni kama hiyo pesa haikuwa ikisaidia zaidi, na turudi katika drawing board, tuseme namna gani serikali imakinike na ifanye yote ambayo yanawezekana. Wasiseme hakuna pesa, pesa katika nchi yetu siko. Tukiangalia clause 6 ya katiba yetu inasoma mambo ya integrity, na tukasikia kwamba kuna shule ambazo ni ghost schools ambazo zinapewa mamilioni ya pesa.
Shule hewa jamani.
Na hizi pesa pia tukumbuke, kuna mwananchi mmoja amepiga simu akasema kuna wakati mwaka fulani shule zilipata 8,000. Je, shilingi 14,000 zilienda wapi? Tunamaanisha aje? Nchi yetu iko na pesa. Tukisiangalia hizi pesa vizuri, ninakuambia watoto wote hata wale wako katika shule za private, kwa sababu serikali imewafanyia, chika hapa Bwana Fred, serikali imewafanyia budget.
Watasoma. Tukimalizia.
Na kama imewafanyia budget, hizi pesa si watoto wetu wapewe? Hebu nitaje tu kidogo, hii nasikia inaniuma sana.
Ukimalizia.
Tukienda katika nchi ambazo zimestawi au zimeendelea, utapata ya kwamba hata katika shule za kibinafsi serikali inamakinika na inatoa pesa hizo za capitation. Je, mtu anaweza jiuliza, na mbona mzazi apeleke mtoto kule? Pengine kuna ile value anataka iongezewe, lakini kuna ile standard. Ni asante sana Bwana Fred.
Asante sana. Danstan, sababu najua unataka kusimama kiti na tusitoke hapa uanze kuniangalia kwa kijicho kule mitandaoni, uanze kuniambia Fred nilija hata sikusema neno.
Naam bwana Fred. Naam.
Ukimalizia, waeleze wananchi maneno yako ya mwisho hasa kuhusu hizi hela za basari.
Naam. Naam.
Wakenya wanakasirika sana, na sababu unaenda kusimama, waambie utasimama wapi.
Kweli, kweli. Asante. Nitasimama hapa eneo la Kilimani, Kilimani Ward hapa na Nairobi. Inapatikana ndani ya Dagoretti North Constituency na nitasimama pale kama MCA. Nitaanzia kutetea masuala ya elimu katika serikali ya kaunti, alafu tuone nini.
Mtatoa basari, Wakenya hawataki basari kwa wanasiasa.
Mimi sitaki uongozi wa kumkandamiza mwananchi. Kwa hivyo hiyo basari itolewe, hizo pesa ziende kwa Ministry of Education, zipelekwe kwenye mfuko wa serikali, wananchi wapewe. Na wale wananchi ambao watakuwa wamenichagua mimi, ikiwa pesa zote zitatolewa kwa serikali, ikiwa watakuwa na hizo pesa, watapeleka watoto wao shuleni, watapata elimu nzuri ambayo haitakuwa na malipo, bila kwamba lazima wanitegemee mimi.
Ameanza siasa, ndio huyo mwanasiasa.
Kuna mengine mengi ambayo nitafanya, ikiwemo kupitisha sheria, kuangalia jinsi pesa za kaunti zinatumika na wajibu mwingine wa MCA. Lakini si kwamba niletewe basari ndio nipigiwe magoti, nisaidie shilingi 1000, nisaidie shilingi 2000. Hapana jamani, tuangalie Wakenya kama viumbe wa Mwenyezi Mungu wanastahili haki.
Tumewaona Wakenya wamefanywa na wanasiasa, baadhi ya wanasiasa kuwa watu waombaomba.
Omba omba jamani.
Alikuwa mwalimu, ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Nyinyi ni watu wa maana sana kwa kutazama taarifa zetu kutoka mwendo wa saa 1. Mduara tumeingia, tulikuwa naye Danstan Bobea ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, anataka kuingia kwenye siasa, anasema atawatetea wanasiasa. Huwa tunasema ni wale wale, tutaona kama yeye atabadilika.
Kiongozi.
Tulikuwa tuwe na Janet Ouko ambaye ni mtaalamu wa elimu, ila hatukumpata. Tunashukuru sana sababu alikuwa anataka kuingia ila hatukumpata, na vile vile Daktari Paul Wanjohi, huyu Ni mweka hazina wa kitaifa wa UWASA. Hawa wanashughulikia maslahi ya watoto ambao wako kule mitaani sana sana. Wanasema wana wanafunzi milioni 4 ila shule ni 3,000. Mie naitwa Frederick Mwitiriri. Wiki ijayo Lofty Matambo mwana wa Mrima atakuwa papa hapa akiwa na wanasiasa, sijui kama atauliza masuala haya ya elimu. Tunaondoka kwa sasa. Shukran sana kwa kutazama. Wewe ni mtu wa maana. Taarifa zinaendelea mwendo wa saa 3 kwa King'eng'e. Thank you.